Karibuni sana katika kituo chetu hichi cha kulea wajasiriamali. Kama tunavyojua kwa mujibu za takwimu za Benki ya Dunia kwamba wajasiriamali wengi hufa katika miaka 2 ya mwanzo kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni kukosa mafunzo, usaidizi, maeneo ya kuzalishia. Serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kuliona hilo imeweka jitihada maalum, miongoni mwa hizo ni pamoja na hii ya kuweza kutoa punguzo maalum kupitia taasisi zake za serikali, Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na ZBS, ili kuona ni jinsi gani wajasiriamali watapata punguzo ili kuweza kuhakikisha bidhaa zao wanazozizalisha zinazalishwa katika maeneo yanayokubalika ikiwemo kama hili la ZTBI, lakini pia zinapata nembo za ubora ili ziweze kufika kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa.
Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ikisaidiana na taasisi ya Kiwango imeweka mkataba kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali. Mkataba huo ni kwa kuwasaidia kupunguza kiwango cha fedha. Kuanzia hapo mwanzo kulikuwa wanalipia per product 700,000 mpaka 900,000. Kwa sasa hivi ukipitia kituo cha kukuza na kulea wajasiriamali au Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi utapata punguzo kupitia 700,000 hadi 50,000. Sasa hiyo ni fursa kubwa kwa wajasiriamali. Sasa jukumu ni lenu nyinyi, si sisi. Sasa nyinyi mnatakiwa sasa mtuandalie maandalizi mazuri, sasa hiyo bidhaa yenu iweze kupata alama ya ubora.